Kama nilivyowaambia kwamba kuna kitu kinaitwa nafasi. Tukiongelea nafasi, kuna nafasi kati ya mche wa papai iliyoupanda hapa katikati na kuna huu mche. Umbali kutoka hapa hadi hapa ndiyo inayoitwa nafasi iliyopo kati ya mmea na mmea. Kama ukiona hapa, tunayo mistari miwili ya papai. Tunao mstari huu na vile vile pia tunao mstari huu. Ule umbali uliopo kati ya mstari huu na mstari huu tunaita nafasi iliyopo kati ya mstari na mstari. Hivyo basi tuna nafasi ya mmea na mmea, tuna nafasi ya mstari kwa mstari. Hapo tunayo mistari miwili tu, ila unaweza ukawa na mistari mingi hata 500 hata 100 ngapi, kutegemeana na ukubwa wa shamba lako. Udongo uliochanganyikana na mbolea tayari umesharudishwa kwenye shimo lako hadi limekaribia kujaa. Ila nakukumbusha, unapokuwa unaandaa shamba lako, watu wanaweza kukudanganya kama walichimba shimo baadaye wakachanganya udongo na mbolea baadaye kurudishia kwenye shimo. Ni vyema hatua ya kwanza ya kuchimba mashimo kisha kamilika, tembelea uangalie, ndio hatua zinazofuatia ziendelee. Asante sana. Kwa hiyo baada ya hapa sasa, kilichosalia tunaenda kuweka maji, kwa sababu hatuwezi kuchukua papai yetu na kuweza kuipanda maeneo kama haya, eneo ikiwa kavu namna hii. Hili hapa ni shimo ambalo lilishaandaliwa siku nyingi zilizopita, yani ndani ya siku 21 zilizopita. Nikilichimba utaona kuna mchanganyiko mzuri ulio wenye uozo wa mbolea. Umeona mchanganyiko mzuri wenye uozo wa samadi. Udongo umekuwa mweusi. Leo hapo tunaenda kupanda papai yetu hapa. Kama tunaenda kupanda papai yetu hapa. Okay. Shamaliza kupanda, kwa tunaokota haya kwa sababu ya mazingira. Unapokuwa umeziacha shambani zinaharibu mazingira na kuharibu vyo. Naziokota hizi karatasi kwa sababu zinapoendelea kukaa shambani zinaendelea kuharibu mazingira kwa kuwa zinachelewa kuoza. Baada ya kuwa sasa tumechanganya udongo wetu, tumerudisha kwenye shimo, tumeweka maji, hatua inayofuatia ni kupanda. Tunapokuwa tunapanda, tunachimba shimo dogo ambalo ndani ya hili shimo katikati yake hapa tunachimba shimo dogo ambalo tukiingiza mche wetu huu tufukie mwisho hapa. Naweza nikachimba kwa mkono. Baada ya kuwa umeshachimba shimo letu ambalo nikiweka mche wetu unaishia mwisho maeneo ya hapa. Kwa kuwa ukiufukia mche wako zaidi ya udongo wa kiriba unasababisha mche wako ushambuliwe na uweze kushambuliwa na visumbufu vya mazao kama vile magonjwa, wadudu na jua. Baada ya hapo sasa ninachana kiriba changu. Ninachana hiki kiriba ili udongo huu uweze kushikana na udongo huu, pia mizizi iweze kupenya kiurahisi. Usipande na kiriba, kwa kuwa baadhi ya wakulima husahau na kupanda na kiriba. Baada ya hapo na uweka mche wangu. Kisha uweka na ufukia pale ambapo udongo wa kiriba unapoishia ndo mwisho wangu wa kufukia. Ukishamaliza kupanda mti wako wa matunda unatakiwa, au mti wowote, inakupasa umwagilie maji. Kwa nini tunamwagilia maji? Tunamwagilia maji ili huu udongo wa kiriba uweze kushikamana na huu udongo mwingine na kuondoa nafasi za hewa kama hizi hapa zinazoonekana hizi nafasi za hewa.
Tunakuwa tunaziondoa. Hii ni hewa inatoka. Kwa sasa hii ni hewa inatoka, tunakuwa tunaiondoa. Kwa baada ya hapo mche wako utaanza kukua vizuri. Na kama nilivyowaambia kwamba kuna kitu kinaitwa nafasi. Tukiongelea nafasi, kuna nafasi kati ya mche wa papai iliyoupanda hapa katikati na kuna huu mche. Umbali kutoka hapa hadi hapa ndiyo inayoitwa nafasi iliyopo kati ya mmea na mmea. Kama ukiona hapa, tunayo mistari miwili ya papai. Tunao mstari huu na vile vile pia tunao mstari huu. Ule umbali uliopo kati ya mstari huu na mstari huu tunaita nafasi iliyopo kati ya mstari na mstari. Hivyo basi tuna nafasi ya mmea na mmea, kuna nafasi ya mstari kwa mstari. Hapo tunayo mistari miwili tu, ila unaweza ukawa na mistari mingi hata 500 hata 100 ngapi, kutegemeana na ukubwa wa shamba lako. Sasa kama inavyoonekana shamba letu ni hili, tayari tumeshamaliza zoezi la upandaji. Tumepanda papai aina mbili, tumepanda papai ya asili, tumechagua papai ya asili yenye sifa bora kama matunda makubwa na matamu. Pia tumepanda papai ambayo imeboreshwa aina ya Karina, ndio tumeipanda hapa. Kwa hiyo nusu ni papai ya asili. Kutokea hapa miche minane ni papai ya Karina na miche mingine minane ni papai ya asili. Ingawa kuna papai nyingine kama Malkia F1 ambazo zinakuwa ni chotara.